Fungua hapa. Fungua. Hebu kuja ukaa hapa.
My fault.
Hebu kuja ukaa hapa.
Hey, pole pole pole, kindly stop.
Sasa unagonga afisa.
No, stop, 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 stop.
Unagonga afisa.
Kindly stop. Kindly stop.
Afisa gani?
Kindly stop.
Afisa gani?
Kindly stop it.
Uko na ndani ya nyumba.
Stop it. Kindly. Kindly. Ameanza.
Afisa anataka kuua. Pesa zangu nimefanya kazi kutumia.
Please, please stop fighting.
Unatumia.
Stop fighting.
Hapana, hapana.
Please stop.
Hapana.
Stop, please, please, msipigane tafadhali.
Kwanza unaenda wapi?
Please stop. Stop. Stop.
Unaenda wapi?
So, tafadhali usitoke. Stay tuned hapa hadi mwisho tusikie ni lipi na tuone tutasolve hii mambo vipi. Aje bro?
Poa sana.
Uko freshi?
Yeah.
So, jana nilikuacha bro, umekasirika vibaya sana. Ulikuwa umeudhika of what your wife did to you, si ndio?
Yeah, true.
So, I think mmekaa chini mkaongea ama kumeenda vipi?
Sina time for now. Hata unapoona jana na leo, hiyo healing time bado kidogo kabisa na hata sijafikiria for now. But hata kuja kwako wewe kuniita sikuwa na hiyo mwa kuja cause like I'm wasting my time, but nikaona tu kwa heshima yako tu na mimi nikuje tu, lakini sidhani kama niko na time yote kwa saa hizi.
Oh, kuna kitu uliweza kuniambia kwamba wewe uliamua ukatoka kwa hiyo nyumba ukaacha kama umemfungia ukamwacha na maid. Alafu ukatafuta nyumba ukakomboa ukalala huko, leo ndipo tupatane nao leo, si ndio?
Yeah, nimetoka.
So ulimfungulia ama vipi? Uliamua vipi ukasema akae tu hapo?
Okay, sijaenda huko by the way. Unaelewa sasa hivi sijaenda huko for now. Hata sijui chenye kina happen for now, sijui kama wamevunja mlango ama nini, but sikutaka kujua, nilikuwa nataka tu peace. Hata sijaenda kwangu by the way, vile umesema tu tafuta nyumba, kaenda pale nikalala na ukanipigia simu vile unipigia jana hivyo, sikuwa nataka kushika simu. Kashika asubuhi vile umenipigia nikasema tu ah, let me just come. But sikuwa nataka kutoka nje for now na sijaenda huko. Yeah.
So huko UK bro, ulikuwa unafanya kazi ipi UK?
Okay, UK nitasema nini? UK kuna kampuni fulani ambayo ilikuwa inatengeneza vitu kama viti, meza, hizo mafurnitures tuseme. So sisi tulikuwa tuna tafuta customers, clients, kupost na edit hiyo picha, tunaandika price na nini, tunapost na post, then tunatembelea yule the happy client, tunauliza nini na nini. So yani kumake hiyo kampuni ikue. Ya, tulikuwa kama promoter tuseme, tulikuwa tuna promote hiyo kampuni ya furnitures, yeah.
Oh. So ulijisukuma kwa hiyo miaka ambayo ulienda ulisema umekaa kwa miaka 3, sio?
Yeah, 3 years.
So kwa hiyo miaka umeweza kujenga nyumba na ukafanya maendeleo kadhaa, si ndio?
Naam.
Na ukasema kwamba you are planning venye una land into Kenya, venye nilikuchukua ni tumfanyia load test then mwelekee hadi kwa nyumba muweze kufanya housewarming.
Yeah. So nilikuwa nataka hivyo kwa sababu hiyo nyumba imenigharimu pesa na singetaka kuingiza tu mtu ambaye hayuko, akili yake haiko kwangu. That's why nilitaka nifanye kitu nilifanya hiyo jana na nikajua kwamba kumbe ningeingiza mtu ambaye hafai kwa nyumba yangu. So that's why hata nafurahia sana ilifanyika cause ningemuingiza kama sijui ningekuwa nimeingiza mnyama ndani ya nyumba yangu ambayo nimegharimikia pesa mingi sana. Yeah.
Na je, inaweza kuwa kuna uwezekano wote ambao maybe unaweza mpa chance ama maybe tujaribu kuangalia vizuri kwa undani, tufuatilie haya mambo tujue kwenda vipi. Is there any chance like unaweza maybe kumpa a chance because you said mko na mtoto, si ndio?
Yeah, tuko na mtoto mmoja.
Itakuwa wewe uko vipi?
4 years.
Wewe umeamua vipi? Like wewe kwa roho yako umeamua vipi? Wachana na yeye ama tusikie kwanza kwa undani what happened hadi ikafikia katika hiyo hali.
Okay, kabisa kabisa juu mimi sijakuwa around, siwezi jua what happened in between that lady and my brother. Siwezi nikaelezea zaidi. Juu kwa saizi hata bado sijaonana na my parents na nini kitu kama hiyo. But mi chenye nataka tu ni mtoto. Hebu imagine ya kwamba nirudishe huyu mtu kwa boma langu ambaye amekuwa na brother yangu, ni aibu gani? Siwezi nika disown my brother kwa sababu ni brother yangu. Hata baki hata kama hatakuwa tunaongeleshana poa, but siwezi nikafuta kwa brother yangu. But yeye anaweza enda atafute kwingine. Unaona? So sidhani kama nitamwalau kwa nyumba yangu. Mtoto ndio nitataka nilee mtoto. Yeah, kwa sababu ni wangu. Yeah, lakini siwezi taka kuwekwa boma pale ili hiyo aibu napoona brother yangu namuona pale, uona na aibu gani? Haiwezekani.
Na wazazi wamejua kweli kuhusu hili ama bado hujawaambia?
Sijaambia mtu yoyote kufikia saa hizi, sijapiga simu, sijaambia mtu, though nimeambia mzazi nimekuja niko around. Yani nimemwambia nimekuja niko around. Kabisa vile tuko nikasema nimechoka, tutaongea baadaye, lakini sijamueleza.
So to my fans huko hivyo wanaotazama, Wamekuja kwa inbox wakanisuggestia, wakaniambia kwamba Levin, I think mnafaa mkae chini, waita hapa wote tujue maneno yote kwa uwazi. Mwanzo tukiwa huko jana, everyone alikuwa anasema ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, huyu ndiye aliniambia hivi, huyu ndiye mkeo anasema huyu ndiye alifanya hivi, ndugu anasema huyu ndiye alifanya hivi. So they were like suggesting, wakisema kwamba tuweze kupatana wote, tukae kama tunaweza kaa chini tujaribu kuongea. Unaona vipi? Tujaribu kujua ukweli ulianzia wapi. Hata kama utaachana naye ama umeamua vipi, uko ushajua ukweli kabisa. Unajua itaenda ukiwa roho yako ikiwa imetulia. Ukijua kwamba ndugu yangu ni nyoka ambaye nakaa naye, ama bibi yangu aliyekuwa, ama bibi yangu ama aliyekuwa bibi yangu alikuwa nyoka na sikuwa najua. How do you see about that?
Okay, brother yangu hatuwezi tukakaa naye chini tunakalishana. Sina hiyo time. Tutakuwa tunaonana tu nyumbani ni vitu kama hizo. Of course wazazi watakuja kujua, but hautafanya naye kitu ambaye inatulink pamoja anything tumekaa. Naye huyu naye hata siwezi taka kumuona. Sioni kama naweza taka tukae naye karibu pamoja hivi. Tuna discuss nini? Sijui tutakuwa tuna discuss nini na yeye, kwa sababu the main thing ambayo nimetaka tu ni ya kwamba tuachane tu kabisa, nipatie nini, nichukue mtoto niweze kulea, asome, in future atakuja kuwa mtu wa maana. Lakini yeye naye anaweza enda penye anataka, siwezi taka kukaa naye tena. Yeah, siwezi taka.
Na itakuwa like ni kama umeaffect mtoto.
Okay, kuna situation kwa familia ambazo huwa zina force mtoto in future mtoto atakuja kuelewa what happened, atakuja kujua, hata kama mimi mwenyewe sitaambia mtoto, but atakuja in story ambayo itasikika, itakuwa atakuja kusikia. Hata maybe inaweza fika wakati mtoto atataka kuona huyo mama yake kwa mama ndiye alifanya hii kitu kama hii, so sidhani kama ita affect mtoto. Yeah, sioni kama naweza kumrudisha.
Okay, na hili swala like there's something ambayo umekuwa ukinisisitizia kutoka jana, ukiniambia kwamba haujaijua kama ndugu huyo ni polisi.
Okay, sikujua though alikuwa na hiyo maono, alikuwa anataka kuwe polisi.
Kwani hamkuwa mnaongea akiwa huko? Maybe jua kuna kitu like kama ulikuwa na maono and you wanted to be and you had a passion, ukikufanyikia lazima utaambia ndugu yako, mwambie, "Hey bro, ile kitu vile nilikuwa nataka imeingiana na imekuwa hivyo." Hakuwa kitu kama hicho.
Aha. Okay, aliniambia, siwezi danganya, aliniambia hata kuna pesa kidogo nilimsupport, lakini nikajua kwa vile alinyamaza hakuendelea, nikajua hakuendelea. Alikuwa anataka nikampatia pesa kidogo ya kwenda sijui kufanya nini, mambo na photocopy, mara wanataka nini na ni vitu kadha kadha, naelewa tu lazima prepare. Nilimtumia pesa kiasi, but kuanzia hapa akanyamaza. Mimi nikajua tu ya kwamba hakuwa serious na hii kitu. So sikuwahi kuifuatilia, but nimekuja kujua jana kwamba yeye ni polisi. Yeah.
Okay, so bro, mimi nataka niseme ni kwamba I know it's a sad thing na ni kitu inauma zaidi na si kitu rahisi hata kidogo. Kufikia mahali kama hapo unakuja unapata ndugu huyo ana cheat na bibi yako. It's not an easy thing, but what I can tell you kwamba your brother will remain to be your brother.
Yeah.
Unasikia? Your brother will remain to be your brother. And the best thing hapa hivi ni it's better tukae chini, we solve it, tuongee, tujue ilianzia wapi. And maybe anaweza kuwa amekuja na kuomba msamaha. Mwanzo ni damu yako, huwezi mneglect. Mwanzo pia wewe maybe unaweza mhitaji mahali. Sawa? So unajua ni kitu kigumu, but let me do this. Wacha nipatane kwanza na wao. Mwanzo mkeo yeye nishaongea na yeye akakubali ni kwamba atakuja, ni meet na yeye. Akuja hapa tukae chini, we meet, tusikie like kuna lipi la kusema. Nikisikia from side yake yeye Faith.
Umeet na nani? Mimi ni meet naye.
Faith. Mimi kwanza nataka ni meet na yeye.
Aha.
From meeting na yeye nitajua anasema vipi. Ndugu huyo pia nimeongea na yeye. Nikae chini na yeye pia, ni meet na yeye pia nisikie na ako na lipi la kusema. Then after that I'll give you a feedback, nikwambie is it okay we can meet tuongee ama itakuwa vipi.
Okay, nyinyi mmeet muongee, kama amesema amekubali, meet muongee. Okay, just kwa sababu ya I'm a human being, siwezi nikamuignore wala nikafanya nini. Anaweza kuja tuongee. Tuongee, lakini si kuongea tukusameheane. Anaweza kuja ajue makosa yake. Maybe tulikuwa kwa hasira hakuelewa vizuri. Maybe atakuja kwa sense zake ndiye ajue, hata akienda ajue amekosa. Ni sawa, naweza nikakubali akuje, ni sawa, but si ati akuje tusameheane. Akuje tu a realize makosa yake, akuje kwanza nitamueleza vizuri makosa yake, labda atarudi kwa senses zake, aende akijua alikosa.
Hiyo imekataa.
Yeah.
Okay, sawa. It's okay. Wacha kwanza niongee na wao niwaite, after nimeongea na wao then I inform you, sawa?
It's okay.
So mimi nashukuru kwa time yako ya kukuja hapa hivi, na kama utanisubiri basi utanipa wakati niongee nao alafu nikuite, sawa?
Okay, thank you.
Yeah, so guys, what I'll do ni kwamba wacha niweze kumuita nduguye na mkewe pia, we try tukae chini nisikie like shida ilitokea wapi, where was the problem, then after that we'll know what next. So guys, Ensure kama una subscribe, una stay tuned for the next episode. Ni Mitch na wao, unasikia wanasema vipi, alafu tujue venye kunaenda. So guys, ensure kama una subscribe, let's see 200K subscribers. Achilia comment yako hapo hivyo chini, advice ndugu yangu hapo hivi, mwambie like akona anafaa afanye vipi, anafaa afanye vipi, na through akipitia comment yako atajua ni lipi anafaa kufanya. So guys, thank you so much. Stay tuned for the next episode. Thank you so much.